Kuanza kwa mara ya kwanza tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2021, ambapo mwenyeji Simba Sport Club atamenyana vikali na Al Hilal kutoka kule nchini Sudani ya Kaskazini. Lakini kabla tujaendelea huko kwenye mitaa ya Msimbazi, turudi ndani ya mitaa ya Fad Media. Tunapenda kukukumbusha bwana, usiache kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata kila taarifa ambayo inakujia ndani ya Fad Media. Hii ndio media pekee ambayo inaweza kupatia habari zote za burudani na michezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kiuhakika kabisa bila zengwe. Naam, sasa turudi huko mitaa ya Msimbazi. Didi El Gomez da Rosa, kocha mpya wa klabu ya Simba, kwa mara ya kwanza atalikalia benchi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, akiongoza Simba siku ya leo Jumatano tarehe 27 mwezi Januari, akiongoza kikosi cha Simba dhidi ya Al Hilal kutoka kule nchini Sudani kwenye shindano la Simba Super Cup ambalo limeandaliwa na Simba Sports Club. Shindano hili kwa mara ya kwanza kabisa litaanza mwaka huu katika viwanja vya William Benjamin Mkapa. Sasa tukiachana na hila hapo, turudi kwenye upande wa usajili Simba Sport Club ambao umeendelea kujinoa. Mashabiki na wapenzi wa Simba wengi wanatarajiwa kuiona Simba na kikosi chao kwa mara ya kwanza, kikosi kipya. Mfano tunamzungumzia beki mpya ambaye amesajiliwa kutoka huko nchini Zimbabwe, ambaye na yeye pia alikuwa akishiriki michuano ya Chani huko Kamerun. Lakini pia huyu alikuwa ni beki wa Highlanders FC kutoka huko nchini Zimbabwe kabla hajamwaga wino siku ya jana katika viwanja vya Msimbazi Simba Sport Club, na sasa ni mchezaji rasmi wa Simba Sport Club. Junior Kosa, nyota huyu wa kimataifa ambaye ashawahi kutisha na klabu ya Esperance ya huko Tunisia, na yeye pia atakuwepo ndani ya kikosi cha Simba ambacho kinajiandaa dhidi ya CAF Champions League kibingwa zaidi. Naam, kuna wachezaji wengi, Perfect Chikwende, mmoja wa wachezaji ambao hawawezi kusahaulika ndani ya Tanzania, naye pia atakuwepo, na kikubwa ni kuona wale wachezaji kimataifa wakianza kurejea nchini Tanzania walikuwa wamepewa likizo fupi kupisha hii michuano ya Chani ambayo inaendelea huko nchini Cameroon. Luis Jose Miquissone Konde Boy ameweza kuonekana kwenye viwanja vya airport jijini Dar es Salaam akiwasili nchini Tanzania ili kuendelea naye akijiunga na klabu yake ya Simba ili kujinoa vyema kwenye mchezo wao dhidi ya Al Hilal ya huko nchini Sudan ya Kaskazini ndani ya michuano ya Simba Super Cup. Sasa tuweze kuona Simba nini watakifanya. Hii ni sauti ya Mugeta, endelea kustick along with Fad Media ambapo hapo tunaweza kuletea kila taarifa ambayo inaweza kujiri, iwe burudani na michezo. Sisi pekee tunakupatia kiuhakika kabisa na kiprofessional. Piga makofi tafadhali.